Tane kotini akiwa ako nyumbani, sio kama anafanya kazi hapa.
Na wakazi wa eneo la Lokitaung, Turkana Kaskazini wanalalamikia ukosefu wa nguvu za umeme katika eneo hilo kwa mwezi mmoja sasa. Wanadai kwamba wamekosa kufuatilia masuala muhimu yanayoendelea nchini kwani wamesalia gizani. Lalama zao wanazielekeza kwa viongozi wao wakisema kwamba wamekosa kuwajibika ipasavyo, huku biashara nyingi zinazotegemea umeme zikiendelea kukadiria hasara.
Muda mrefu sana hata Sudan.
My last time kuona TV ilikuwa ni mwezi wa jana. Mi kuwatch kitu naitwa TV na nilikuwa na watch TV mostly kwa sababu nilikuwa nafuatilia mambo ya Kenya sahii ambayo inaendelea. Up to this moment hata hatujui sahii Kenya huko inaendelea na jinsi aje. By the way, wakati stima ilikuanga tulikuwa tunapata habari, mara tukasikia maminista wengine wamefutwa, yani rais anaunda ingine. Up to that time hatujajua rais pia amefika na hiyo maneno wapi, kwa sababu kuanzia saa hii wakati tunaongea hatujajua makabineti wangapi wametolewa, jinsi na wale mambo yao wamefika wapi. Yaani hatuna habari kabisa, ni kama tuko giza tu.
Stima imetusumbua sana, tunakaa tunafanya kazi na mi nategemea hiyo stima ikikua au wafanyikazi wafanye kazi ndio mi at least nipate hiyo pesa, wanipatie pesa naenda kutumia, inafaa nivae, inafaa nikule. Sasa stima ikipotea kuna madhara kubwa sana.
Sisi hatupati stima, hatuoni nchi yetu vile na inaendelea, kwa sababu hatuoni kitu kama TP, maji hatupati, yaani hatuangalii nchi yetu vile inaenda kama Wakenya wengine, na tunashindwa ni sijui ni nini.
Wa chama cha ODM eneo la Magarini wamempatia tiketi.